Mheshimiwa Remidius Mwema kwa ajili ya kutoa salamu zake na hatimaye kumkaribisha mgeni rasmi.
Ndugu Mheshimiwa Exaudi Kigahe, mbunge, naibu waziri wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambaye ni mgeni rasmi kwa tukio hili, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Ndugu Conrad Milinga, Mwenyekiti wa Bodi ya Chuo cha CBE Profesa Ernest Anderson Seria, Mkuu wa Chuo cha CBE Profesa Emmanuel Mjema, Kaimu wakuu wa chuo kwa upande wa vitengo mbalimbali, utawala, utafiti, mipango, lakini wajumbe wote wa bodi ya chuo mlioko hapa, wakurugenzi wote wa kampasi za Dodoma, Mbeya na Mwanza, wakuu wa idara na wahadhiri wote walioko hapa, wageni waalikwa, wakuu wa taasisi mbalimbali, watumishi wote wa chuo hiki cha elimu ya biashara kampasi ya Dodoma, lakini serikali ya wanafunzi wa chuo hiki, wanahabari, wanafunzi wote, lakini kwa namna ya pekee wahitimu, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikisema Dodoma ya Samia, tunasema fahari ya Watanzania. Mwenyekiti wa bodi nadhani alimaanisha hilo, akawa amesahau kidogo. Sasa kwa sababu niko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa, lazima tuanze na hiyo. Dodoma ya Samia, Dodoma ya Samia. Maana yake campus ya CBE Dodoma inaendelea kuingia humo humo kuwa fahari ya Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naitwa Remidius Mwema Emmanuel, ni mkuu wa wilaya ya Kongwa, lakini nimesimama hapa pia kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, mama yetu Rosemary Staki Senyamule. Aliheshimu sana tukio hili kwa namna ya kipekee, lakini kutokana na majukumu mengine ameniagiza niweze kuja hapa kumwakilisha. Niombe tupokee pia salamu hizo. Mwenyekiti wa bodi wakati akizungumza hapa alinialika nisalimie kidogo, na mimi nitaomba nisalimie kidogo, lakini nizungumze kidogo pia, ili kukuachia nafasi wewe mgeni rasmi siku ya leo kuweza kuzungumza na hadhara hii, lakini kwa dhana pia ya tukio hili kwa namna ya kipekee. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema na kutuwezesha kufika hapa kikamilifu katika tukio hili la kipekee na la kihistoria, hasa kwa mitizamo ya wahitimu wetu. Maana yake siku ya leo walitegemea na haitajirudia tena. Lakini nikushukuru sana mgeni rasmi kwa ujio wako katika tukio hili, na kwa namna ya kipekee nitoe shukrani kwa chuo hiki kuona heshima, kutambua uwepo wa mkoa wetu wa Dodoma na kuweza kutoa mwaliko kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kama mkoa tunashukuru kwa heshima hiyo, na kwa kweli tumekuwa tukishirikiana. Nadhani hii ni dalili na ni mwendelezo wa mahusiano mazuri kati ya taasisi hii muhimu ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Lakini naomba pia pengine binafsi kwa uchache, lakini kwa faida ya mgeni rasmi na wageni mbalimbali walioko hapa, ni kweli mimi nayezungumza hapa ni zao la chuo hiki cha CBE. Mara zote nimeendelea kusema hili kwa ujasiri mkubwa bila kificho, kwa sababu ninaendelea kujivunia kwamba pengine hapa nilipofika bila kulelewa, na kwa kweli wakati huo nadhani nilikuwa pia ni mtumishi wa serikali, lakini nikaja kuongeza elimu hapa, na ni mwaka huo huo ambao kwa mara ya kwanza mkuu wetu wa chuo Profesa Emmanuel Mjema aliingia rasmi chuo cha CBE, na wakati huo nikiwa rais wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kipindi chote tumeendelea kuwa na mahusiano mazuri.
Na mimi ninaendelea sana kujivunia kuwa sehemu ya chuo hiki na zao la chuo hiki, na hata hapa nilipofika kwa heshima ambayo Mheshimiwa Rais alinipatia, nadhani bila kupita hapa pengine nisingeweza kuwa na sifa za kuwa hapa. Ninaheshimu sana na wakati wote nitaendelea kuwa balozi mzuri wa chuo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana kwenye tukio hili nilibahatika pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kusimama hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa. Na nakumbuka wakati huo nilishauri mambo kadhaa kwa maana ya sura ya mkoa wa Dodoma, na naomba nikiri wazi mbele yako kwamba ni mambo mengi ambayo tayari tumeanza kuona matokeo yake. Nilidokeza jambo moja kama kuchechemua, to sensitize, kwamba hatuwezi kuwa na chuo cha CBE hapa kinatoa elimu ya biashara alafu hatuoni mabadiliko ya wafanyabiashara wanaozunguka chuo hiki. Lakini majibu ya jambo hilo tumeyaona sasa kupitia programu maalum hii ya Atamizi, ambapo vijana wetu wanafunzwa na kuhuishwa kwa taaluma wanayoipata hapa kwa vitendo. Lakini dhana hii inaenda sambamba na kuweza kuwa wabunifu wa mawazo mazuri ya kibiashara. Na bahati nzuri jana nilipata heshima ya chuo hiki kuniheshimisha kuwa mgeni rasmi katika kusanyiko la kitaaluma, hasa kuweza kutoa zawadi na kuzungumza machache, kubadilishana mawazo, na nikaona kazi nzuri Mheshimiwa mgeni rasmi ambayo inafanywa kwa kweli na chuo hiki. Na kwa kweli niombe tupige makofi kwa kazi nzuri inayofanywa na chuo cha CBE. Maana yake dhana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kuwafunza vijana hawa, tumeona mawazo mazuri wanayoyafanya. Mathalan, mkoa wa Dodoma kwa kweli kuna zao la zabibu, na moja kati ya wazo ambalo nimelishuhudia jana, nimewaona vijana wakitambua tatizo kwamba zabibu inazalishwa Dodoma, na kwa kweli zabibu hiyo wakati mwingine kuifikisha kwenye masoko, hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo, kuweza kuitunza. Sasa vijana wale wakaja na kwa kushirikiana na wataalamu wa SIDO na viongozi wetu na wataalamu wa chuo hiki kuweza kuikausha. Tunadhani uwezo huo na mbinu hiyo itaweza kusambazwa kwa wajasiriamali wetu hawa ili na wao waendelee kunufaika, lakini msingi utoke kwenye chuo hiki, na ndiyo dhana inakuja kwamba elimu inayozalishwa hapa inaenda kuwanufaisha Watanzania, lakini wana Dodoma. Kwa niaba ya mkoa wa Dodoma tunashukuru kuona mwelekeo huo. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo hayo yote, mkoa wa Dodoma tunapongeza kwa namna ya kipekee mabadiliko tunayoyaona. Ninaomba nikiri wazi kwamba chuo hiki cha CBE ni sura ya vyuo vya mkoa wa Dodoma, kwa sababu yeyote anayeenda Rwanda kupita hapa Burundi, barabara kuu hii hapa, kokote kule na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, lazima chuo cha kwanza anachokiona ni chuo cha CBE campus hii ya Dodoma. Maana yake taswira ya vyuo vya Dodoma kwa muonekano inaanzia hapa. Lakini hii pia imetujengea ujasiri. Nikisimama popote pale ninasema mimi nilipita kwenye mikono ya chuo hiki. Nataka kusema nini mgeni rasmi? Ninataka kuzungumza kwamba mabadiliko makubwa ya chuo hiki kwa sura ya miundombinu, lakini sio miundombinu tu, na taaluma, inaheshimisha chuo, lakini inaheshimisha serikali na wizara yako kwa namna mlivyoona kuweza kuwekeza fedha na kwa jitihada, mawazo mazuri ya bodi ya chuo hiki, mkuu wetu wa chuo Profesa Mjema, wakuu wa idara na wataalamu wote. Kwa kweli mkoa wa Dodoma na serikali ya Dodoma tunatambua na kuheshimu mchango wenu kwa sura hii katika nyanja ya miundombinu, lakini miundombinu hii pia mabadiliko yameendana sambamba na swala zima la kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, kama serikali na mkoa wa Dodoma tunayo matarajio makubwa kutoka kwa wahitimu hawa. Pengine kwa dakika mbili na kwa uchache nizungumze na wanataaluma hawa wanaohitimu siku ya leo. Ndiyo, ni siku ambayo itajirudia, lakini lazima tutizame. Mkoa wa Dodoma tunategemea sana mabadiliko yenu, hasa wahitimu. Tunajua kuna wengine wanamaliza elimu ya masters, degree ya kwanza, na wengine diploma na certificate. Wapo watakaoendelea hapa, lakini wapo ambao wanarejea kwenye maofisi yetu. Matarajio yetu ni nini kutoka kwa wahitimu hawa, mgeni rasmi? Ni kwamba tunatarajia ufanisi mkubwa Katika utendaji wenu wa kazi hata kwenye ofisi hizo, kwa wale ambao ni watumishi tayari, lakini kwa wale ambao wanahitimu, tunahitaji ujuzi na elimu mlioipata ikalete mabadiliko katika jamii zetu, na hapo kwa kufanya hivyo ndipo mtakapoheshimisha chuo hiki. Mimi ambaye sasa ni mkuu wa wilaya ya Kongwa, nisipofanya vizuri, maana yake watasema hii ndio product ya CBE, haileti mabadiliko katika jamii. Lakini pale ninapofanya vizuri, maana yake heshima hiyo inasema kwa kweli chuo cha CBE kinapika viongozi, kinapika wataalamu wenye uwezo na kuleta mabadiliko makubwa katika taifa letu, lakini na mkoa wa Dodoma. Wahitimu ni waombe sana, twende tukawe na maadili, tuendelee na heshima hiyo, lakini serikali inatarajia mabadiliko makubwa na tuendelee kuwa suluhisho la changamoto mbalimbali. Muendelee kutoa mawazo yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara zote nimeendelea kujivunia, mara kadhaa tunapoangalia vyombo vya habari tunashuhudia consultation, ushauri mbalimbali unaohitajika hasa kwa wasomi na wanataaluma. Tumeshuhudia wahadhiri wa chuo hiki wakitoa mitizamo ya kiuchumi na hasa kuendelea kutoa mchango wao kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema, mkoa wa Dodoma tunaendelea kupongeza mitizamo na programu hizi ambazo zinaendelea kutolewa na chuo hiki, lakini mkoa wa Dodoma vipaumbele vyetu kama nilivyowahi kusema mwanzoni ni kwamba tumeendelea kusema Dodoma ya Samia ni fahari ya Watanzania, tukimaanisha kwamba Tanzania yote sasa hapa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Tumeona miradi mikubwa ya kimkakati ikiendelea kuwekezwa hapa Dodoma, uwanja wa kimataifa, lakini na taasisi mbalimbali. Juzi nilimwakilisha mkuu wa mkoa kwenda kuzindua branch ya Nissan. Unaweza ukaona taasisi kubwa zimeanza kuona umuhimu wa Dodoma. Ushauri wangu kwa chuo hiki, lakini pia na wadau mbalimbali, sisi kama chuo kwa taaluma yetu na mwelekeo wa kibiashara, sasa tuone namna ambavyo tutaendelea kuzipokea fursa hizo na kuleta chachu katika maendeleo. Baada ya kusema hayo, mzungumzaji mkubwa wa tukio hili ni wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, na wengi wangetamani kusikia sauti yako. Kwa namna ya kipekee nikushukuru sana na nichukue fursa hii kama nilivyoagizwa na kuombwa na mshereheshaji wa tukio hili kukukaribisha uweze kuzungumza na taratibu nyingine za kuendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ya, asante sana.